Vuguvugu la kitaifa la maadili limetoa wito kwa Wakenya kutowapigia kura viongozi wanaotuhumiwa kuhusika na ufisadi kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Vuguvugu hilo linasema kuchaguliwa kwa viongozi kama hao katika chaguzi zilizopita kumesababisha taifa hili kupoteza theluji katika taifa hili, kupoteza theluthi moja ya bajeti yake kila mwaka kwa wafisadi, kando na kuongeza deni la taifa. Mwanahabari wetu Zainab Said anatukunjulia taarifa ya Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Zikiwa zimesalia siku 70 kabla ya kuandaliwa uchaguzi mkuu nchini, vuguvugu la wanaharakati wa kuangazia maadili linawahimiza Wakenya kutowachagua viongozi wenye maadili ya kutiliwa shaka.
Let us just do it now and deny anyone who has been charged in court that opportunity to remain at the ballot and seek another public office or the same public office.
Vuguvugu hilo linalojumuisha mashirika kama vile Transparency International, Inuka Kenya ni Sisi, Mzalendo Trust, The Institute for Social Accountability na Tume ya Taifa kuhusu Haki za Kibinadamu, hata hivyo, limetoa wito kwa tume ya uchaguzi IEBC kuhakikisha wanasiasa wanaokabiliwa na kesi za ufisadi hawakubaliwi kuwania nyadhifa za kisiasa.
It looks like it's a difficult battle, but it's a battle we must fight.
How do you legitimize of people who've plundered public resources to oversee our taxes? The budget that we have at the county, the budget that we have at the national level.
Wanasema japo wengine wanakabiliwa na kesi mahakamani, watuhumiwa wengine tayari wameshaondolewa afisini kisheria kwa tuhuma za ufisadi.
In 2017, we red-carded 20 individuals that should not have been cleared to participate in that general election on grounds of integrity and corruption. Some of those red-carded who were unfortunately elected, such as Ferdinand Waititu, former Kiambu County Governor, Mike Sonko, former Nairobi County Governor, and Zachariah Okoth Obado, Migori County Governor, and Anne Waiguru, Kirinyaga County Governor, were eventually impeached.
Aidha, vuguvugu hilo linasema tayari limewasilisha kesi mahakamani kutaka ushauri kuhusu kipengee cha maadili na pia kutoa wito kwa Wakenya kuungana nalo katika kampeni ya siku 70 zijazo ya Red Card 2022 inayonuia kuhakikisha viongozi wa fisadi hawashiriki uchaguzi.
And we ask the public to sign the petition, which we will present together with a list of red-carded individuals to the EACC and the IEBC. We must hold all current and aspiring leaders accountable to Chapter 6 of the Constitution.
Ikiwa zimesalia takriban siku 78 kabla ya kuandalia uchaguzi mkuu nchini, muungano huo wa kuangazia maadili sasa unatoa changamoto kwa Wakenya kuhakikisha hawachagui viongozi wenye maadili ya kutiliwa shaka. Nikiripotia Darubini Wikendi, mimi ni Zainab Said.